La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darsa yako pendwa, Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikujulia katika kukueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na siri mbalimbali za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutaeleza asrari alquran, siri zilizojificha katika Qur'ani tukufu. Qur'ani kama ilivyo ni muujiza, na kadiri tunavyoeleza darsa zetu hizi, ukizipitia aya tunazozisoma na mambo na faida yake yaliyomo ndani ya hizo aya, utaona kwamba kweli Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake kuna miujiza mingi sana. Ama darsa yetu ya leo tutaanzia katika surati Al-Imran, sura ya 3 aya 107, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Sadaqallahu alazim. Angalia maneno matamu ya Qur'an. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Sadaqallahu alazim. Qur'ani ni tamu, Qur'ani na raha. Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya, wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, ama wale ambao watakaonawiri nyuso zao, watakaokuwa na nuru katika vipaji vya nyuso zao, watakuwa na miangaza, watakuwa na nuru. Nuru hiyo fa fi rahmatillah, wallahi watakuwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hiyo ni alama kwamba kwa kuwa nyuso zao zina nuru, hiyo ni alama fa fi rahmatillah, hawa ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watakuwa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hum fiha khalidun, na humo katika pepo watakaa milele. Allahumma ja'alna minhum ya Rab, ya Allah, tunakuomba kwa sha'ani yako tujalie sisi miongoni mwa watu hao. Amin, amin, amin. Hii sura ni surati Al-Imran, sura ya 3, aya ni aya 107. Hii aya ambayo tumekusomea, ukiitazama kwa namna ilivyo, imefunguliwa na harfu wau na imefungwa na harfu nun. Wa amma, hiyo wau ina siri kubwa sana, lakini imefungwa na harfu nuni, hum fiha khalidun. Baina ya wau na nun kuna siri katika kufungua na katika kufunga, tutaeleza mwisho insha Allahu Taala. Lakini hii aya ina maneno 10. Hii aya ina harfu 42. Hii aya miongoni mwa faida yake ina kazi kubwa mbili: ziyadati nur wal jamal, kuzidisha nuru katika mwili wa mja, lakini pia yule mtu kuonekana mzuri. Subhanallah, kuna watu wanatafuta uzuri kwa kutumia njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha. Wanatumia njia mbalimbali za kutumia sindano, za kutumia vidonge ili waonekane uzuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu mzuri. Tunaweza kuisoma hii aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuzidishia nuru katika viwiliwili vyetu, lakini pia tukaonekana wazuri. Falillahi alhamdu. Ziyadati nur wal jamal, ziada ya nuru na uzuri inapatikana katika hii aya tuliyokuwekea bayana. Ni sura ya 3 Al-Imran aya 107. Falillahi alhamdu.
Lakini vile vile hii aya inataka mtu aelewe namna yake ya kusoma, wakati wake wa kusoma, azingatie na idadi ya kusoma hii aya. Hii aya inasomwa mara ngapi? Inasomwa kwa idadi ifuatayo. Waweza kusoma kwa idadi ya 44, unaweza ukasoma kwa idadi ya 56. Idadi ya 56 ndio inabeba siri ya harfu wau na harfu nun, iliyofungua na iliyofunga katika aya munasaba. Lakini baada ya kusoma hii aya, ukimaliza tu yataka ufungamanishe na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi hiyo hiyo. Kama aya ulisoma mara 44, basi utasoma na jina la Mwenyezi Mungu mara 44. Kama aya ulisoma mara 56, kadhalika na jina la Mwenyezi Mungu utasoma mara 56. Jina gani la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakalolisoma? Utasoma jina ya Badiu. Ya Badiu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kuumba, tena uumbaji wa vitu vipya ambavyo hajapata kurudia. Yani akiumba anaumba tena, lakini kila anachokiumba kinakuwa sio kile cha zamani. Ndiyo Badiu, tofauti na Al-Khaliq. Al-Khaliq pia ni muumbaji, lakini Badiu ni uumbaji wa vitu ambavyo hajapata kuviumba, vinakuwa vipya kabisa, na kila akiumba anaumba kingine kipya kabisa, hakifanani na kilichotangulia. Ya Badiu, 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 kwa idadi ima 44 au 56. Ukimaliza bihaulillahi ta'ala kusoma kwa idadi hiyo, utasoma dua hii mara tatu. Allahumma ya badi'al ajaibu bil khair arni ajaibu qudratuka wa mu'jizatuka fi du'ai. Angalia haya maneno, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ya badi'al ajaibu bil khair arni ajaibu qudratuka wa mu'jizatuka fi du'ai. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndiye muumbaji, unafanya miujiza mbalimbali katika mambo ya khair. Nionyeshe mimi mja wako kwa uweza wako na miujiza yako yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala umeyapitisha katika dua yangu. Nionyeshe mimi kwa uweza wako na kwa miujiza yako katika dua yangu. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe katika kukulipa, katika kukusaidia, katika kukujibu ile dua yako kwa uweza aliyokuwa nao, lakini kwa miujiza ya dua unayoisoma. Unambembeleza Mwenyezi Mungu, Allahumma ya badi'al ajaibu bil khair arni ajaibu qudratuka mu'jizatuka fi du'ai. Unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno haya utayakariri mara tatu. Lakini cha kuzingatia ni muda gani dua hii utasoma. Nyakati zake ni mbili: fi wakati subhi baada al-istiqadh min an-nawm, wakati wa asubuhi baada ya kuamka kutoka katika usingizi, wa qabla an-nawm fi al-layl, na kabla ya kulala katika nyakati za usiku. Hizi nyakati mbili ni ahamu sana kuzijua. Wakati wa kwanza ni baada ya kuamka asubuhi, na wakati wa pili kabla ya kulala usiku. Usije ukasoma dua hii mchana, usije ukasoma dua hii jioni. Nyakati zake ni mbili: asubuhi baada ya kuamka na usiku kabla ya kulala. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuonyesha mambo makubwa katika kile ambacho utakachokinuia. Faida zako mbili utazipata, ziyadati nuru wal jamal, utapata ziada ya nuru katika mwili wako, lakini na uzuri wako utakuwa unanawirika, unapendeza siku baada ya siku. Lakini hii aya unaisomea wapi? Unasoma katika glasi ya maji. Unachukua glasi ya maji unasomea mara idadi niliyokutajia. Ukimaliza unasoma jina la Mwenyezi Mungu mara idadi niliyokutajia. Ukimaliza unasoma dua fupi kwa idadi niliyokutajia. Ukishamaliza kusomea yale maji yako yaliyo katika glasi, Utakachofanya utayanywa kwa muda wa siku 3. Unakunywa na kujipaka uso, unakunywa na kujipaka uso. Wakati wa kunywa na kujipaka iwe asubuhi na jioni. Wakati wa kunywa na kujipaka uso inakuwa asubuhi na jioni. Kwa hiyo baada ya kuwa utakunywa na baadaye ukajipaka kwa muda wa siku 3, insha Allahu taala utaona maajabu makubwa kabisa, biziadati nuri wal jamal, katika kuzidisha nuru ya mwili wako na uzuri katika mwili wako. Falillahi alhamdu. Huna haja ya kutumia mkorogo, huna haja ya kutumia sindano, huna haja ya kula vidonge vyenye madhara katika kutafuta uzuri wa uso wako au uzuri wa mwili wako. Isome Qur'ani, Mwenyezi Mungu atakuzidishia nuru, Mwenyezi Mungu atazidi kukupamba na utaonekana katika uzuri khalis. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi Ahamiyatu Dua, ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu hii ili mengi yaweze kukufikia katika darasa zetu, lakini pia kule katika ukurasa wetu wa Facebook usiache kushare na kulike, na katika ukurasa wetu wa TikTok usiache kushare na kulike, na katika ukurasa wetu wa Instagram usiache kushare na kulike. Kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yeyote mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.